Yes, bana, ni habari juu ya habari, kokote iliko habari na sisi tuko. Hii ni Kivumbi TV. Kama unajiunga nasi hivi sasa, nikwambie tu usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maneno ambayo yako chini ya video hii, ili wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika ama kujipatia habari zetu zile ambazo zinakujia kila iitwayo siku. Na mbele yako ni mjumbe wa kamati, mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans, Mzee Kipepeo, kwa kupata habari zetu na mahojiano ya moja kwa moja exclusive safi kabisa. Utakuwa nami Njiva Othman, Mzee Kipepeo. Assalamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema?
Tunamshukuru Allah azza wa jalla tabaraka wa taala, tunaendelea vizuri.
Sawa, ni jambo jema kabisa mzee wangu. Zimesikika kelele mara baada ya mtani kucheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman siku ya hapo juzi. Amesema ya kwamba lile pila Dimitar Pantev pila shisha limeanza kutembea na wakibuka na ushindi wa mabao 2-1, magoli yao yakifungwa na Jean Charles Ahoua sambamba na Simba mweusi Jonathan Sowah. Tuanzie hapa, watani wamekuwa wakitupa maneno mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Ni mpira wa kirafiki kama ulivyosema. Mpira wa kirafiki hauwezi ukawa kiwango cha kuweza kusema kwamba tayari hawa wameshakuwa katika mashindano, basi watafanya au watafaulu kile wanachokihitaji. Ushaita urafiki, lakini mpira unapokuwa wa ligi, maana yake kuna kitu kinachohitajika mbele yao. Pale ndo utakapoona kujua kwamba hawa wachezaji kwamba kweli sasa wameprove wanaweza au hawawezi. Lakini mpira wa kirafiki ni mpira wa kawaida,
Ni mechi ya kirafiki ya kimataifa,
si sababu kwa wa kimataifa kuwa ndo moja ya kipimo. Kipimo tunasema mbele kuwepo na kitu, hata kama tango. Kwa mfano Yanga walienda kucheza mpira wa kirafiki Rwanda, wakati huo kulikuwa na kombe mbele yao. Ni mpira wa kirafiki, lakini kulikuwa na kikombe mbele yao, na wakakizungumzia kwamba kikombe kile kwa yule mtu ambaye atakayeshinda ndio atakayechukua. Yanga tuliwaona wamechukua pale, tunajua kwamba uwezo upo na ndio maana wakaweza kupata kile kikombe. Lakini tutawazungumzia Simba leo kwa mpira wa kirafiki, mbele yao kulikuwa na nini? Jibu kuna kwa hakuna. Ile ni furahisha tu.
lakini wao wanasema wamewasha taa nyekundu katika kuelekea mafanikio ambayo wamejiwekea msimu huu, na tayari wana alama 6, na mwalimu amekuja mpya kwa maana ya manager Dimitar Pantev. Tayari wanasema pira linatembea na taa nyekundu imewaka. Mzee wangu, ni kama wanapeleka salamu hivi.
Nimekwambia hivi, bado wanacheza mpira wa kujifurahisha. Na labda nikukumbushe, wachezaji ndo hao hao, timu ndo hiyo hiyo, kocha ndo huyo huyo, sijui kama ndo huyo, sijui yule aliondoka. Walipokuja kukutana na Young Africa, kwa kuwa mbele yao kulikuwa na kitu, walikunywa. Kwa hiyo wao kwetu sisi kusema kwamba eti tishio, hakuna sababu, kwa sababu leo tunathubutu kusema Yanga, Simba anapocheza na Yanga ni sawasawa na mbu kakutafuna, anakupa hasira, anaruka anakwenda kukaa katika kioo cha kabati lako, alafu wewe unatafuta nyundo kwenda kumpiga mbu yule pale katika kile kioo, eti kwa nini alikutafuna, unasikia maumivu. Hatima yake itakuwa nini? Utavunja kioo chako cha kabati na mbu pengine anaweza akawa ameruka. Kwa hiyo sisi tunachozungumza, Simba bado ni watoto sana,
Simba bado ni watoto kweli,
hasa Yanga Afrika.
hasa kwa Young Africans.
Wakati wote sisi tunajipigia kama punch bag. Na ushahidi upo, tumechukua vikombe mikononi mwao mara ngapi? Na juzi tu hapa Ngao ya Jamii tumefanya tulichokifanya.
Wanasema kwa Pantev huyu sasa mateso basi, anakwenda kuondoa ule mwiko wa kufungwa na Young Africans.
Kwa nini huyo wa kwanza aliyokuja aliletwa na Yanga?
Falsafa imebadilika huyu.
Kama imebadilika Yanga na wao watabadilika. Sisi tunakwenda kufatana na jinsi wewe unavyokuja. Kadiri unavyokuja ndivyo tunavyofanya.
Tunakupokea vile vile, alafu unakuja wa moto unaondoka baridi. Hilo ulisikupe mashaka kwa Yanga Afrika
Sitoe mashaka kabisa.
kabisa kabisa.
Lakini mzee wangu, kumekuwa kuna maneno mengi mara baada ya Engineer Hersi Said kupata cheo kwenye ngazi ya FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya kwa upande wa wanaume yote duniani. Amepostiwa baadhi ya vilabu mbalimbali vimepongeza jambo hili, ikiwemo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likipongeza jambo hili, lakini kwa Simba haikuonekana. Ndipo ambapo maswali yaliibuka na wengi wakisema ya kwamba ni lazima Simba wapongeze, na Simba wamesema ya kwamba si lazima. Kwa nini muwalazimishe? Labda mzee wangu katika hili unaweza ukatuweka sawa.
Mimi siwezi kuweka sawa kwa sababu Simba sio timu yangu na wala sio kiongozi wa Simba, na waliokosa kupongeza ni Simba. Laiti kama ingekuwa Yanga, cheo hicho kimekwenda kwa mmoja katika wale wa Simba, halafu ukanambia kwamba wewe katika hilo unasemaje, ningeweza kulizungumza kwa sababu mimi ni kiongozi wa Yanga. Lakini leo kama nitawazungumza Simba, wananihusu nini mimi? Na waona ni jeuri tu na kiburi kimewazidi, japokuwa ni jambo lipo, na kuto kupongeza kwao hakupunguzi wala hakuzidishi.
Anasema aliteuliwa babla hamkupongeza, iweje wao mwalazimishi wapongeze?
Aliyolazimisha nani? Hakuna aliyolazimisha nani. Kenda polisi kwa ripoti kwamba wao eti hawakutupongeza, kwa hiyo wachukuliwe hatua. Wao watabakia kuwa kimya na Hersi atabakia kuwa na cheo chake, na amezidi mara mbili, kwa sababu yeye alikuwa mmoja ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika Mashariki na Kati. Yeye ndo alichaguliwa tena na CAF. Haijapita siku sasa FIFA na wao wamemchagua kuwa ni mjumbe wa baraza la kamati ya mashindano.
Kamati ya mashindano
Sasa wale kukataa kupongeza, mi kwa namna moja nawaona kwamba ni haki yao kufanya hivyo, kwa sababu ujue inawauma. Sasa hawana jinsi watafanya nini, ndio maana wamenyamaza kimya, wanaona da, hawa watu wametuzidi kwanza kimpira, tukicheza nao tunawafunga. Halafu huyu Hersi kawa mwenyekiti wa Afrika Mashariki na Kati, sasa kawa ni mjumbe wa kamati ya mashindano FIFA duniani.
duniani
Kwa hiyo hapo wao wenyewe kwanza wanajua kwamba tumezidiwa kiasi kikubwa, na tumewazidi kweli, na tutazidi kuwazidi.
mwazidi kweli kweli, kwa hata kama wasipongeze ninyi haiwashtui,
Haitushtui na wala hatuna wasiwasi. Wako wangapi waliotupongeza bwana? Hiyo ni sawasawa na Mwenyezi Mungu,
lakini sio vibaya kutokupongeza.
sio vibaya. Kwa nini? Hata kama kutakuwa na ubaya, nimekuambia hivi, ubaya wao hauzidishi na wala haupunguzi, na Hersi atabakia kuwepo pale pale na vyeo vyake, na atazidi kung'ara. Pengine kuto kupongeza kwao ndo kumfyagilia zaidi Hersi.
Mzee wangu, tukiweka nukta hapo na kwenda katika swali hili ambalo limekuwa likiulizwa sana, ili tuweze kumaliza mahojiano yetu ya moja kwa moja, ni kwamba walikuwa wakieleza baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa kwenye klabu, na wazungumzia wale mainfluencers wakubwa wa klabu, wametoka kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza, nadhani ni siku 3 mpaka 4 zimepita, wanasema ya kwamba mtu anayetafuna Young Africans yuko ndani ya klabu na anatoka upande wa wazee, na wewe ni mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans. Labda mzee huyo ni yupi na mambo yakoje? Inaonekana ndani kwa ndani ni kama kuna fukuto ambalo linaendelea, kwa faida ya watazamaji na wananchi ambao wako katika fumbo mpaka hivi sasa wanatamani kujua kwenye klabu yao kuna nani huyu ambaye anashakiwa ama kushutumiwa ya kwamba ni moja kati ya wanaoihujumu Young Africans na anatokea upande wa wazee.
Anayeshtumu nani?
Baadhi ya wanachama wanasema yupo ndani ya klabu na yuko upande wa wazee.
Inawezekana ikawa hao wanachama pengine bandia au zikawa propaganda katika kuyaeneza hayo. Mimi nipo katika baraza la wazee, lakini baraza la wazee unajua, nataka nikwambie kitu. Wazee wa Yanga Afrika Tanzania na nje ya Tanzania wapo wazee wanaoipenda Yanga Afrika, wapo ndani ya Yanga Afrika, wapo Tanzania na nje ya Tanzania wazee. Lakini hapa sisi tunazungumzia baraza la wazee la Yanga. Baraza la wazee tuko shwari, tuko pamoja, tuna mshikamano, tunakwenda vizuri. Sijapatapo kusikia. Na juzi tu tulikuwa pamoja, juzi tu tulikuwa makao makuu baraza la Yanga, baadhi yetu, hatukuwa wote. Kulikuwa na kazi maalum inayohusiana na klabu yetu, na tulikwenda kama wazee tukafanya kile tulichokikusudia pale, kama ni kujenga au kutia rangi ukuta au kuongea, hayo tunayajua sisi wenyewe, lakini hatukuona tofauti ya aina yoyote baina yetu.
Lakini mzee wangu ametoka afisa habari na mawasiliano, alizungumza session fupi tu, alisema ya kwamba aliyekuwa snitch tayari yuko nje. Ni kama ilikuwa inaleta ujumbe fulani, na unaweza ukarejea kwenye yale ambayo walikuwa wakipigania wanachama. Ni kama kuna kitu ambacho uongozi umekisikia na umetekeleza. Ni kama yule ambaye walikuwa wakimpigia kelele ndiye aliyeondolewa, ndio maana afisa habari alizungumza vile.
Aliyeondolewa mimi simjui nani kaondolewa katika baraza.
Miongoni kati ya wazee.
Narudia tena kusema, laiti kama angesema katika baraza la wazee wa Yanga Afrika, kolamu ya baraza la wazee ina watu 30. Ndani ya hao watu 30 kuna mwenyekiti wa baraza, kuna katibu wa baraza, kuna mweka hazina wa baraza, kuna wajumbe wa baraza. Lakini kama ni taarifa hiyo, labda mwenyekiti wa baraza hajatupatia taarifa hiyo, na sasa hivi mwenyekiti wa baraza ni kaimu nani huyu Msumi. Na Msumi mimi juzi nilikuwa naye kutwa mzima, sikupata taarifa yoyote. Maana yake kuko shwari na tumeongea, tumepanga wote kwa pamoja mambo yanayohusiana na Yanga vizuri, tukajadiliana namna gani tutakavyoiendea ligi yetu, tukawa tumeipanga tayari, tukajitayarisha, bado utekelezaji tu hapa tunachongojea ni utekelezaji. Sasa kunaambia kwamba eti kuna tofauti baina ya wazee, kama ni baraza la wazee tofauti hakuna. Kama kwa wazee wa Yanga Afrika kuna tofauti hiyo, sina taarifa nayo.
Mzee wangu tumeweza kuzungumza mengi na kubwa zaidi nitaka uwatoe hofu baadhi ya mashabiki wenye hofu juu ya hili, kwa sababu ni kama kulikuwa kuna mafumbo ambao wanatengenezewa. Kwa hiyo umeweza kuweka wazi kwamba kwenye baraza kuko shwari na hakuna shida ya aina yoyote. Taarifa hii wameipata kupitia Kivumbi TV. Na mzee wangu, ningependa uweze kuweka nukta, una lipi la kumaliza na mashabiki na wanachama wa Young Africans hasa katika kipindi hiki na kuelekea katika michezo ambayo inafuata ya kimashindano?
Awali ya yote sina budi kwanza nikupongeze kwa kunipa nafasi ya aina hiyo dhidi ya hawa wanachama wapenzi na mashabiki wa mpira hususan wa Yanga Afrika. Mimi ningependa niwaeleze kwamba wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa Yanga Afrika, tusiwe na wasiwasi, tusidanganywe na tukadanganyika. Tuzidi kujenga umoja wetu kama tulivyokuwa wamoja toka hapo awali, na tuzidi kupiga mbio kukimbilia pale tunapopahitaji, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Kwa hiyo tusisikie maneno ya propaganda, maneno ya watu wayasemayo, miluzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na mshikamano. Viongozi wetu wanao uweledi, viongozi wetu wanayajua wanayoyafanya, viongozi wetu wako makini zaidi. Kwa hiyo tuwe nyuma yao. Kadhalika na wanachama. Kwa nafasi hii sina budi kuwaambia kwamba ondoeni hofu, ondoeni wasiwasi, kaeni mkao wa kula. Sisi kama baraza la wazee tuko nyuma yenu na tunawalinda, tutawasimamia na kuwaendeleza wachezaji wetu katika ushindi watakapoingia kwenye pinchi katika kuwania ubingwa wa Tanzania, kadhalika na mashindano ya kimataifa. Ondoeni hofu. Kesho kutwa tu hapa mwezi 20, mwezi 19, tarehe 19 pengine tutakuwa uwanjani au 18 kucheza na wale striker.
Angalieni kitakachowaangukia nini, wala msiwe na wasiwasi. Wazee tuko imara na tunaiangalia timu yetu usiku na mchana.
Shukrani sana mzee Kipepeo.
Asante sana.